Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.
Sasa hapa chini Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala ana maneno, hebu yasikilizeni kwenye ukurasa, manake maneno haya ya Sheikh Bakr yameanza ukurasa wa 137 mpaka 138. Sasa ukurasa wa 138 chini katika sharhi ya Ibn Uthaymeen anasema dhahiru kalami almusannifi annahu la yu'khadhu an sahibi albid'ati shay'un hatta fima la yata'allaqu bibid'atihi. Dhahiri ya maneno ya msannif, maneno ya mtunzi ni kwamba hapatachukuliwa kitu chochote kutoka kwa mtu wa bid'a, hata katika yale mambo ambayo hayafungamani na bid'a yake. Famathalan idha wajadna rajulan mubtadi'an, Sheikh Ibn Uthaymeen anaendelea anasema, kwa mfano tutakapomkuta mtu ni mzushi, lakinahu qawiyyun fi ilmi al-arabiyya min balaghatin wa nahwin wa sarfin, فهل نجلس إليه ونأخذ منه هذا العلم الذي هو قوي فيه أو نهجره؟ Tutakapomkuta mtu mzushi lakini ni qawi, yuko madhubuti kabisa katika elimu ya Kiarabu, miongoni mwa balagha, nahwu, sarf, je, tutakaa kwake tuchukue elimu kutoka kwake kwa mtu huyu ambaye ni qawi, au katika hii elimu ambayo yeye ni qawi, au tutamgura, tutamuhama? Dhahiru kalami sheikhi annana la najlisu ilayhi. Sheikh anasema dhahiri ya maneno ya Sheikh ni kwamba sisi hatutakaa kwake. Kwa nini? Sheikh anasema li anna dhalika yujibu mafsadatain, kwa sababu hilo litapelekea kwenye mafsada ya aina mbili, uharibifu wa aina mbili. Almafsada alula ightiraruhu binafsihi, mafsada ya kwanza, uharibifu wa kwanza, tukiruhusu suala la watu kukaa kwa mtu mubtadi na kuchukua elimu kutoka kwake, jambo la kwanza litakalopatikana ni kughurika yeye mwenyewe. Fayahsibu annahu ala haqqin, atadhania kwamba yuko kwenye haki. Watu wamekuja bwana, darasa yangu imejaa watu mpaka nje, si ndio wanavyohurika hivyo? Utasikiliza watu wengine bwana, atajiona kwamba yeye kwenye haki kwa sababu wanaohudhuria pale ni wengi, na hili linawapata baadhi ya watu. Jambo la pili asema wal mafsadatu thania, uharibifu wa pili, ightiraru nnasi bihi, ni kughurika watu na yeye, watu wataghurika naye. Mashaallah, darasa yake maelfu watu wamekaa pale, maelfu, magari yamejaa, hakuna nafasi. Kuna watu wataghurika na yeye. Haithu yatawaradu alayhi tulabu alilm, kwa sababu watakuja kwake yeye tulabu alilm, wayatalaqauna minhu, na watachukua ilmu kutoka kwake. Walamiyu, na mtu mjinga ami, la yufarriqu baina ilmi an-nahwi wa ilmi al-aqida, yeye hatofautishi baina ya ilmu ya nahwu na ilmu ya aqida. Kwa mfano, mmetoka mlikotoka, mkienda kukaa mbele yake mwasema mwasoma Sharh ibn Aqil, maadamu mwasoma na mmekaa mbele yake na yule shekhe, mtu anayepita njia au mtu ami hawezi kujua kwamba hawa wanachosoma ni lugha tu, yeye kwake vyote ni sawa. Utawafanya waghurike, watamfuata yule shekhe, watamuuliza maswali kuhusu dini yao, watamuuliza kuhusu riba, atawahalalishia. Sawa. Kwa nini? Kwa sababu tayari washaghurika naye, kwa sababu watu ndasoma kwake. Sheikh bin Uthaymeen anasema lihadha, kwa sababu hii, nara alla yajlisa al-insanu ila ahli al-ahwa'i wal-bid'i mutlaqan, kwa sababu hii sisi tunaona kwamba mtu asikae kwa watu wa bid'a na watu wa matamanio kwa hali yoyote, hata wa in kana la yajidu ilma al-arabiyyati wal-balaghati was-sarf mathalan illa fihim, hata ikiwa hata ipata ilmu ya Kiarabu, balagha, sarf kwa mfano, isipokuwa kutoka kwao. Fasayajalu Allahu lahu khairan minhu, Allah atamjalia yeye aliye bora zaidi kuliko huyo. Lianna taraddud at-tullabi alayhi la shakka yujibu ghururahum, kwa sababu kwenda na kurudi kwa wanafunzi kwa watu hao hapana shaka kwamba kutapelekea kuwaghuri wao, wa ightirara an-nasi bihim, na watu kughurika na wao. Kisha akasema wa huna mas'ala, Sheikh akaongezea na hapa pana mas'ala.
Hal yajuzu talaqi alquran inda mutaallimin mubtadi'? Hili ni swala ameliongeza Sheikh Ibn Uthaymeen, anauliza katika sharhi yake. Je, inajuzu kuichukua Qur'an kutoka kwa mtu mubtadi', mwalimu mubtadi'? Waljawabu la yaqra'u alayhi, jawabu ni kwamba hatasoma kwake. Huo ndio msimamo wa Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen. Kwenye ukurasa wa 140 akaongeza, kaeleza maelezo hayo, kisha akasema waqad sabaqa an qulna, ishatangulia kuwa sisi tumesema idha kana inda al-mubtadi' ulumun la tujadu inda ahli sunna wala tata'allaqu bil aqida kamasail an-nahwi wal balaghati wama ashbahaha. Imetangulia sisi kusema kwamba ikiwa mbele za mubtadi' kuna ilmu ambazo hazipatikani kwa ahli sunna wala hazifungamani na aqida kama masaili ya nahwu, balagha na mfano wa hayo, fala ya'khudhu minhu, asichukue kutoka kwake, li'annahu yatawallad min dhalika mafsadatan, alula ightiraruhu binafsihi au ightiraruhu binafsihi, والثاني ightiraru an-nas bihi li'annahum la ya'lamun, falidhalika yajibu al-hadhar. Kwa hilo kutapasa kutahadhari. Sasa haya anayosema Dr. Islam ya kwamba Sheikh bin Uthaymeen kasema yafaa kuchukuliwa elimu na faida na hikma kutoka kwa kila anayefaa. Hapa tuna maneno ya aina mbili kutoka kwake, kutoka kwa kila anayefaa tuna maneno ya aina mbili yatafuata baada hapa insha Allah. Naam. Kwanza, kwa utafiti wetu mdogo, labda ni wito mdogo au wa haraka haraka, haya maneno si maneno ya Ibn Uthaymeen, sawa, si maneno ya Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen, ni maneno ameyatunga Dr. Islam. Tumeelewana? Wa ila tuelezee yamepatikana wapi, kayatoa wapi. Yeye anasema kuna, andika pale kwenye YouTube kule, andika uandike Ibn Uthaymeen na hadithi ya Abu Huraira. Haya, andika uone, tusikie. Hiyo moja. Jambo la pili, ikiwa amesema kwamba yafaa kuchukua elimu kwa kila anayefaa, je, sheitani yafaa? Kama kweli maneno yake ndio hivyo kwamba uchukue elimu kutoka kwa kila, inajuzu kuchukua elimu kutoka kwa kila anayefaa, sheitani yafaa? Hem, tuambie leo, sheitani yafaa kuchukua elimu kutoka kwake? Waambie Waislamu kwamba jamani, yafaa. Kama una kilinge chako cha sheitani, nenda kasome, kasome kwa sheitani. Si una kilinge cha sheitani, unaweza kupanda mashetani akapandisha pale akaja, sawa, kasome, usiache kuchukua elimu. Au mashaitani hawapo tena, wamekufa? Si wapo mashaitani? Kasome. Na wewe pia tuambie kwamba na hata mimi pia nasoma kwa sheitani, huone kama atakuja hata mtu mmoja kwako. Kwa hiyo hili ni jambo linatakiwa atanabahi juu yake. Alafu jambo jingine la kutanabahi nalo, kwa mujibu wa maneno tuliyosoma ya Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, ambayo ni muthbat, yamethibitishwa kwenye maandishi kwenye sharhi ya kitabu chake Sharhu Hilyat Talib al-Ilmi. Ukiyatazama maneno haya, Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala anakwenda sawa na msingi uliowekwa na wanawazuoni wa ahli sunnati wal jamaa, ya kwamba la yajuzu akhdhu al-ilmi an ahli al-ahwa'i wal mubtadi'a, haifai kuchukua elimu kutoka kwa watu wa bid'a na watu wa matamanio. Huu ndio msingi walionao as-salaf tangu hapo zamani hadi leo, na ni msingi umejengwa juu ya, yani ni maneno yamejengwa juu ya msingi madhubuti, msingi imara. Wakati wa kuchekecha na kuyachakachua haya maneno, ikawa wewe unachuja maneno hivi, waona kwamba ni maneno yapi yanafaa kufanyiwa kazi hasa kwa wakati tulionao.
Mimi ningezungumza maneno kwa kirefu, lakini wakati hautaturuhusu. Labda nimuulize maswali machache tu. Ya maswali itakuwa itarahisisha mambo mengi katika mazungumzo yangu, na yeye pia atamrahisishia katika kujibu kama ataona kujibu au kuna mtu ataka kumjibia mathalan. Kwa mujibu wa fatwa uliyotoa uliomzushia Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, jambo la kwanza unaweza kutuletea mahali ilipo fatwa hiyo? Kama waweza fanya. Lakini jambo la pili, je, unataka kuwaambia Waislamu kwamba miongoni mwa mashekhe wa Abu Huraira ni shaitani rajim? Kwa tukitaja pale orodha ya mashekhe ambao walimsomesha Abu Huraira na Abu Huraira alichukua ilmu kutoka kwao. Mfano ukitaka kuandika tarjama ya Abdurrahman bin Sakhr ad-Dawsi, Abu Huraira, miongoni mwa waliochukua kutoka kwake utataja pale Said bin Abi Said al-Maqburi, fulani fulani, utawataja. Na katika wale ambao Abu Huraira amechukua kutoka kwao Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam wa shaitanu rajim, si ndio? Si ndio hivyo? Asema jambo jingine, kama ikiwa sahaba Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu alichukua ilmu kutoka kwa sheitani, na kusudia ile hadithi maarufu sikuisoma hapa, lakini kisa kilivyo kwa ufupi ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alimpa kazi ya ulinzi Abu Huraira ya kusimamia mali ya sadaka, yani mali za zaka zile, vyakula na kila kitu kimeletwa pale. Abu Huraira, wewe linda hapa. Wakati yuko kwenye lindo analinda, akaja mtu, yeye hakujua kama ni sheitani, aona ni mtu aje. Huu anakuja aanza kuiba pale, achukua vitu, anajepa, aiba. Abu Huraira akamkamata, kumkamata na kupeleka kwa Mtume. Sasa hapana, usinipeleke mimi, nina watoto wadogo, mimi nina hivi. Akalia. Abu Huraira akamwonea huruma, akamwachia. Abu Huraira asubuhi akamweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, jana usiku alikuja mtu kadha, nikamkamata, lakini kalalamika na watoto na hivi na hivi, nikamwachia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kadhabaka wa sayaud, amekudanganya, atarudi tena huyo. Kwa hiyo Abu Huraira sababu ikawa na yakini kwamba atarudi kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usiku wa pili Abu Huraira akawa anasubiri kwa sababu kashaambiwa atarudi. Mara huyo mzee na mkoba wake atakuja kuchota tena. Hivi kakamatwa. Wewe vipi? Ah, mimi nina watoto, mimi nina hiki na hiki, nina shida na ufakiri. Nakupeleka kwa Mtume, au usinipeleke mimi sirudi tena, lakini na watoto. Huruma ikamwingia, akamwacha. Akamwachia. Akamweleza tena Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia, amekwambia, amekudanganya, atarudi huyo. Kweli usiku wa tatu amekaa msubiri huyo, huku na huku, kakamatwa tena. Sasa akamwambia, leo sikuachii na kupeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapana, niachie mimi, nitakufundisha mimi jambo. Ukisoma hiyo aya, kuna aya ukiisoma wewe hata kukurubia wewe sheitani, Allah ataendelea kukulinda wewe usiku kucha, na wala sheitani hata kukaribia mpaka utakapopambukiwa na asubuhi. Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, ila akhir al-aya. Abu Huraira akamwachia. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokutana na Abu Huraira asubuhi akamwambia, amefanya nini yule mateka wako wa jana? Akamwambia, Rasulullah, nimemkamata, lakini akasema hivi na hivi, na akanambia, akanifundisha, akanambia aya sawa, kwamba nikiisoma Allah atanilinda na sheitani hatanikaribia mimi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, sadaqaka wa huwa kadhub, Amekwambia kweli wewe, lakini yeye ni mwongo. Hiyo ni hulka yake na tabia yake kusema uongo. Haya maneno ni ya kweli. Sawa? Mimi nataka niwaulize nyinyi katika misingi ya elimu ya hadithi, haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na haya mafunzo ambayo yamepatikana hapa ni mafunzo ya sheitani au ni mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Na kwa mujibu wa kanuni za kielimu, hadithi ya aina kama hii yaitwaje? Hii ni takrir, ni sunnatun taqririyya, sunnatun taqririyatun shaytaniyya, la sunnatun taqririyatun nabawiyya, ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo pale Abu Huraira amepata ilmu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sije ukawa kama wale wanaosema kwamba pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuta Mayahudi Madina wanashereheka siku ya ile ya Ashura, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema nahnu ahaqqu bi Musa minhum, kisha akaamrisha watu wafunge kwamba hii ni sunnatun yahudia. Unawazimu? Ni sunnatun nabawiyatun asharifa, sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa sijui watu wanapima vipi, sijui ndio udoktora wa vipi. Hii ni doktora ya dini hii kweli? Mimi nina wasiwasi nayo wallahi, vile mimi nina wasiwasi nayo. Haiwezekani mtu akate marahili asoma dini alafu vitu kama hivi vidogo kabisa awe havijui. Ndio maana Sheikh Fauzani alipoulizwa kuhusu jambo hili kwamba kuna watu wanasema kwamba Abu Huraira amesoma, amechukua elimu kutoka kwa sheitani, akasema subhanallah, Abu Huraira hakusoma kwa sheitani. Abu Huraira amejifunza kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hii ilmu kaichukua kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hapa pana maswali mawili. Sawa? Swali la pili na swali la tatu. Swali la pili litakuwa ni kuhusu hii hadithi. Je, hadithi hii inazingatiwa ni hadithi ya sheitani? Kwa maana ni sunnatun shaytaniya au ni sunnatun nabawiyatun, sunnatun taqririyatun nabawiyya? Jibu swali hili. Na swali la tatu, kama ikiwa Abu Huraira baada ya kutoka kuchukua mafunzo kwa sheitani akajafanya correction pale kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akafanya tashihi ya maalumati yake, Mtume akamsahihisha kwamba hili la kweli na huyu ni muongo. Sasa sisi kwa wakati wa sasa tukisoma kwa sheitani, nani atatusahihishia kwamba hili aliloambia sheitani hili la kweli na hili la uongo? Au itakuwa yote sadaqaka wa huwa kadhub, kila atakalosema sheitani ni sadaqaka wa huwa kadhub? Hamjanielewa bado. Ikiwa Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu alilolichukua kutoka kwa nani? Kwa huyo sheitani, kwamba amebeba elimu kubwa, sasa akaipeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamsahihisha. Kwa hiyo huo ni ushahidi kwamba kuchukua elimu yafaa kuchukua elimu mpaka kutoka kwa nani? Kwa sheitan arrajim. Sasa tutakosa suala la tashihi sisi, nani atatusahihisha? Au msingi ndio huo huo haubadiliki? Maadamu Abu Huraira radhiyallahu anhu kachukua ilmu kutoka huko na kashaambiwa sadaqaka wa huwa kadhub, hata wewe Islamu ukienda kusoma kwa sheitani pia itakuwa sheitani sadaqaka wa huwa kadhub. Ndio mizani iko hivyo. Hawaambie watu kama ndio hivyo, chochote atakachokuambia sheitani basi ni sadaqaka wa huwa kadhub. Uone kama watu hatakwenda motoni. Mnaelewa? Sasa sheitani ana awan, ana junud, ana wasaidizi, ana jeshi lake katika watu wa batil, min alkafarati walfajara walfasaqa walmubtadi'a, ana jeshi lake na kazi yao yad'u hizbahu liyakunu min ashabi as-sa'ir. Sawa? Kama ndio hivyo, nitakuwa na maswali mengine mawili sasa nadhanikana. Swali la kwanza, je, ni mwanawachuoni gani wa Kiislamu, mwanawachuoni yupi wa ahli sunnah wal jamaa aliyefanya istinbat na akatoa fawaid katika hadithi hiyo kwa mapito hayo uliyopita wewe? Nitajie mmoja tu.
Kwamba hadithi hii ambayo iko katika vitabu vyenye kutegemewa vya Kiislamu, vitabu vilivyoshereheshwa na maelfu ya wanawazuoni, ni nani aliyekutangulia katika kuleta sharhi ya hadithi hii kwa maana hii unayosema wewe, na ukamzulia juu yake Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala? Kama yupo mwanachuoni yote mtaje na yataje maneno yake kwamba Al-Imam Al-Qurtubi ameeleza kwamba wa ala hadha fa innahu yajuzu akhdhu al-ilmi an ash-shaytan. Mfano maneno kama haya kwamba yajuzu, sawa, tuambie. Au yoyote katika watu wazushi kwamba yafaa sasa kuchukua elimu kutoka kwao kwa sababu ya hadithi hii. Huu ni ufahamu umeletwa kutoka kwa kuna baadhi ya watu unaowaiga, tutuambie nkina nani, lakini si Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen. Iftaraita alayhi al-kadhib, sawa. Lakini pia wewe ni dokta kama watu wanavyokuita au wewe unavyojiita, na nimeshasema mimi nina wasiwasi katika hii doktora yako, kama ni masala ya dini au ni masala ya kidunia kilimwengu. Mimi sitaki kuangalia maratibi zako na renki yako ya kiilmu wala nini, kwamba una shahada ngapi, lakini sisi tunavyofahamu katika usomaji wetu ni kwamba mtu anapofikia marhala ya doktora katika masomo ya dini, katika vitu vikubwa muhimu anavyojifunza yeye ni namna ya kutafiti mambo. Kitu kikubwa kabisa wanachojifunza katika marahili hizi, ushatoka ukishaingia katika marhala ya magister, mtu kufanya master au kwenda doktora, vitu vikubwa wanavyojifunza ni kujifunza namna ya kufanya utafiti katika mambo. Kwa hiyo utafiti wake hauwezi kulingana na mwanafunzi anayesoma marhala ya thanawia, aliyemaliza thanawia, na pengine akamzidi hata aliyemaliza marhala ya jamia. Uhalisia uko hivyo. Pengine tutaona dakatira wanaofanya buhuthi zao na maneno yao wanayozungumza. Sasa ikiwa wewe ushavuka umekwenda kwenye marhala hiyo katika jambo la dini, mbona hii athari ya jambo hili sisi hatulioni kwako? Zile kanuni za utafiti hujafuata hata moja. Kwa nini hukuyakusanya maneno ya Sheikh Muhammad bin Uthaymeen na kwa kanuni za kiutafiti ili umnasibishie mtu msimamo za kuambia fuatilie maneno yake? Kuna masala tatabu ya kalami almusannif kama au kalamu alladhi yunsab ila yu'za ilayhi alkalam, yule ambaye maneno huegemezwa kwake, lazima utafiti uangalie amesemaje mahali fulani, je hapa na kauli gani, je kauli, alafu ufanye uoanishe yale maneno yake, kuna hili kuna hili, je hapa aliposema hapa, je haya yametangulia, haya yamekuja baadaye, haya ya zamani, haya ni mapya, kama kuna kugongana. Kwa nini ukufuata utaratibu huu hata kidogo? Doktora hiyo ya vipi? Mimi nina wasiwasi hawa jamaa watakiwa mchunguze katika hili, la sivyo atawapoteza. Tusighurike sisi na maneno tu. Watu wamuonea wivu yule, watu wamfanyia hasadi wale kwa sababu ana doktora. Doktora ya nini? Wivu wa vipi? Ikawa kila anachokisema basi watu wamfanyia hasad. Hasad kwa lipi? Kwa utafiti huu wa kitoto wa kijinga. Mwanafunzi wa thana hawezi fanya hivi. Kwa hiyo kwa nini hakuyakusanya maneno ya Ibn Uthaymeen? Kama vitabu vya Ibn Uthaymeen hana, sisi tumuelekeza tu akanunue sharhu Hilyati Talib al-Ilm, au watafute masalafi pale Mombasa, na hakika ya 100% kitabu hiki wanacho, wampe. Au atoke kijana yote pale Mombasa katika vijana wa masalafi ampelekee zawadi daktari kwamba bwana tukukuletea zawadi ya kitabu Sharhu Hilyati Talib al-Ilm kwenye chapa hii ya Muassasatu Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen, nenda kasome kuanzia ukurasa wa 137 mpaka 140, alafu wasomee wale Waislamu uliowadanganya pale mbele zao, Ukarekodiwa kwa video ikatawanywa katika ulimwengu, watu wakakuona kwamba wewe wajuzisha watu kuchukua elimu kutoka kwa Sheitani, eti kwa sababu Abu Huraira ambiwa Abu Huraira kachukua elimu kutoka kwa Sheitani. Na hayo ndio maneno ya Sheikh Ibn Uthaymeen. Hawa wasikilizishe watu, wasomee watu maneno ya Ibn Uthaymeen anasemaje. Fanyeni hivyo, hata mpelekee vitabu 10, lakini mpelekeeni. Bwana, hiki kitabu cha daktari kwa hisani yako mpelekee. Alafu weka na alama kabisa pale pap, kwamba akifika asome hapa, alafu aje wasomee Waislamu. Waislamu waujue ule uongo waliofanya.
Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.